Hapa ni jijini Arusha na kinachoendelea hapa ni wazee wamekutana kwa lengo la kujadili masuala yanayowahusu, hasa swala la maslahi yao. Tusikilize baadhi ya wazee wakielezea ni namna gani wanaweza wakaendesha maisha yao hata kama wamefikia umri ambao wanaitwa wazee.
Mimi naitwa Isihaka Kivuyo. Wazee wanateseka sana, wananyanyasika, hawasikilizwi, hawathaminiwi, japo serikali kwa mujibu wa katiba yake inawatambua, lakini wanaoambiwa tekeleza kuhusu wazee, hapana, hawapo. Swala la afya, yako maradhi ambayo yanawasibu wazee. Mzee anapokuwa mzee, kinga ya mwili inapungua, nguvu zote zinapungua. Kwa hiyo anahitaji kutunzwa, kutizamwa, kusikilizwa kwa jicho la tatu. Yale maradhi mazito yanayoondosha wazee hayakatiwi bima. Wazee hata kwenye familia wana shida kubwa, hata kama ana chakula inamrahisishia kifo pia. Unakuwa adui kwenye familia. Hasa sisi hatutaki kuwa ombaomba serikalini. Hizi nguvu ambazo bado kidogo tunazo tuzitumie kwa pamoja kupaza sauti, tupate tiba sahihi, kwa maana bima bila kulipwa, mzee yeyote bila kujali jinsia.
Kwa majina naitwa Jennifer Shaw. Mimi ni mjumbe kwenye kamati ya wazee. Kwa sasa hivi kutokana na hali ya uchumi hawapati chakula, wanakula saa ingine mlo mmoja, wengine hawali kabisa. Mwingine anaweza kanywa chai mpaka jioni.
Kwa nini na wana watoto?
Unakuta mwingine wana watoto, watoto wamekimbilia mijini, wamewaterekeza vijijini. Kwa hiyo inatakiwa pia wapewe elimu, na elimu ianzie kuanzia chini, kwa sababu wazee wa zamani walikuwa kweli wanajengea watoto msingi kuanzia chini, na wale walioweza kupata hiyo elimu sasa hivi wanaangalia wazee. Lakini kama sasa hivi vijana wanamwambia mzee, wewe ulichezea muda wako, kwa hiyo sasa hamna huduma kwetu. Kwa hiyo unatafuta jinsi ya kujitegemea. Kwa hiyo tunachoomba elimu ianze kufundishwa kuanzia shule, anzia chekechea mpaka huku juu.
Viongozi wa ngazi mbalimbali wamehudhuria katika kikao hiki, wana ujumbe ambao unalenga kuwasaidia wazee.
Mimi naitwa Bwana Salim Ibrahimu Mvungi. Mimi ndio katibu wa Umoja wa Wazee wa Jiji la Arusha. Kwa kweli nimefurahishwa sana na huu umoja wetu. Tumetekeleza kwa vitendo ujumbe wa rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu ambaye alisema wazee watunzwe. Sisi watu wa Arusha tumeamua kutekeleza kwa vitendo kwa kuunganisha wazee wote kwa majina yao, makazi yao na mahali ambapo wanaishi. Na tumeamua kufanya hivyo ili kuenzi kwa vitendo wazee wapate mahitaji yao muhimu. Vile vile tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifikirie kutenga katika kila halmashauri angalau 1% katika kila halmashauri kwa ajili ya kusaidia wazee, kwa sababu wazee wametumika sana katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali iwe na huruma ya kuwatengea angalau 1%. Ni kitu ambacho kinawezekana.
Mambo yanawezekana, lakini hatuna chombo cha kusemea. Sasa hivi tunataka kila jambo liletwe hapa. Hata kama unaona hujui kwamba liende wapi, wewe leta hapa. Hapa wataangalia hili linaenda wapi. Ndio maana serikali ipo na wataalamu mbalimbali. Hawa wataalamu wapo. Ukipeleka hapa na nyinyi kila kitu, mimi nitawaletea orodha ya wataalamu na huyu anafanya kazi gani. Muangalie hili linapelekwa wapi, tusaidiane ili tusipate shida. Sio wazee tu, wazee wakiwa wanafanya mambo haya, baadaye tunaona wazee wamefanya jambo kubwa, lakini Mungu pia anawalipa. Usingoje tu karibu hapa duniani. Yako mambo mengine ambayo unatakiwa ulipwe na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anaweza kuongezea umri kwa kumsaidia mtu shida yake.
Mimi naitwa Geso Bajuta, mzee mmoja wapo wa wazee ambao amekutana leo hapa. Wazee kweli ni hasina, ni hasina kwa sababu katika wastaafu wote ambao tuko nao hapa kuna wataalamu mbalimbali, kuna madaktari, kuna maaskari, kuna wanasiasa, kuna wafanyabiashara. Kwa hiyo ndio maana kwa tunaitwa kwamba ni hazina, Kwa umoja wetu utakuwa ni mmoja imara sana, ambao kwa kweli ndani ya umoja huu kila mmoja ipo. Kwa sababu kama ni mfanya biashara ipo ndani ya wazee, kama ni mwanasiasa iko ndani ya wazee, kuna ambao ni mawaziri wako ndani ya wazee. Kwa hiyo tunajua kwamba umoja huu utakuwa ni imara sana katika mkoa wa Arusha, na kwa kweli wazee, tiba wazee itapatikana, na kweli katika mawazo yetu ambayo tunakaa pamoja kushauriana, lazima tunapata kitu ambacho ni njema katika umoja wa wazee. Na washauri wazee kwamba lazima wasikifu, waelewe maana wazee ni nini, na kila mmoja ajue kwamba hii njia haijafungwa, kila mmoja tunaelekea huko. Kitu muhimu ni heshima, kumheshimu mzazi wako ili uishi maisha marefu.
Mimi naitwa Philemon Kisamo. Niko kwenye kampuni inayoitwa Peak Performance International. Inaendesha mafunzo ya kuwawezesha watu kujitambua. Watoto kuwatesa wazee nafikiri ni changamoto ya malezi na utaratibu wa maisha. Hawa watoto tumewajengaje? Tumewapa wawe na maono gani? Je, wanafikiria kwamba wanapaswa kupata nini kutoka kwa wazazi? Kama hatujawajenga watoto kuona kwamba wao wanapaswa wajitegemee katika maisha, watangojea kile mzazi alichonacho ili waone kwamba ni cha kwao. Mara nyingi sana wazazi hatuwajengi watoto wetu ili waweze kujitegemea. Tunajenga watoto ili wategemee kile tulichonacho. Hili ni jambo ambalo linaleta shida sana katika familia zetu. Tunajenga nyumba tukifikiria mtoto atakaa chumba hiki, huyu atakaa chumba hiki. Tunanunua mashamba, tunanunua sehemu kwa ajili ya watoto. Baada ya kusema huyu mtoto tumwezeshe ili katika kuja kwenye kujenga nyumba au kununua mashamba anunue ya kwake ili ajitegemee. Kwa ushauri wangu ni kwamba kuna ushauri wa muda mfupi na muda mrefu. Ushauri wa muda mfupi ni vijana na pia wazee kuwaendeshea mafunzo ya kubadilisha mtizamo. Kwa vijana wadogo wale wanaanza, ni kuanza katika umri mdogo kuwabadilisha mtizamo wao wa maisha na yale ambayo tunajenga katika familia, ili aweze kuwajenga hawa watoto waweze kuona kwamba wao wanapaswa kujitegemea katika maisha wanavyokuwa. Kama tunawapeleka kwenye elimu ya darasani, ni vyema pia tuwajenge katika tabia, imani na mitizamo ya kwamba wao wana wajibu wa kufanikiwa katika maisha yao wenyewe. Wazazi ni msaada tu wa kuwafikisha pale ambapo wanapaswa kufika ili wafanikiwe.
Naitwa Samuel Ndagala. Ujumbe wangu, wazee wasikae majumbani. Wazee watoe siku moja au mbili kwa wiki, watoke nje, waje sehemu kama Tembo Club ambayo kuna mazingira mazuri, kuna mziki wa wazee ambao unapigwa kila Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 10 za jioni mpaka saa 3 za usiku. Njoo na mama tusakate rumba, tukumbuke mambo ya zamani. Uzee sio ugonjwa, uzee ni hazina, ni tunu ya taifa.
Kutoka hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.